Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Vipi, mnaendelea aje? Idi Mubaraka, Idi Mubaraka kwa wale wa Kristu. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Nawatakia siku njema ya mchana. Wale wenye wako jioni, jioni njema. Mungu awalinde, Mungu awatangulie, Mungu awafanyie wepesi kwa kila jambo. Mungu awafungulie milango yake ya baraka. Awape amani, atukinge na shari zote za kila adui na shari za wanadamu na shari za kila kiumbe kibaya. Mungu atulinde kwa sote. Nawatakia mchana mwema. Mungu awalinde kabisa. Na siku ni mchana, ndio subuhi subuhi tumeshaamka amka kwenda kufanya kutafuta maisha. Najua maisha ni usubuhi. Wanakwambia wazungu, ndege yenyewe imeamka mapema ndio inapataka chakula. Kwa hiyo nasi tumeamka amka hapa, tuko tunapigana na maisha, tunapambana. Siku nyingi sijaingia live. Make sure you comment below, share and comment. Subscribe my channel, my YouTube channel, subscribe my best friend. Vipi, mpo poa, mpo salama? Leo tunataka tufundishane. Hii video mimi ninatoa maaudio ili ya kufundishana, ili ya kusaidiana, ili ya kusaidiana, ili ya kubadilishana mawazo. Mimi hapa niko Canada, niko Canada, Edmonton. Nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana Mwalimu Kito, Mwalimu Aisha na kazi zenye mnafanya. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila la heri na awape moyo wa subira. Binadamu ndio gisi walivyo. Wanadamu hawana macho mpaka mwanadamu hawezi kurizika. Wewe ukifanya mazuri, yeye anayaona ni mabaya. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi, awape moyo wa subira. Kila siku ule mwenye anatenda mazuri ndio mwenye analipwa mabaya kila siku. Msikatiki moyo, mnamtumikia ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu huwa unapata mitihani sana. Wale wenyewe wanafanya vya kidunia, hakuna mwenyewe anawaangalia sana, mwenyewe atawatafutia makasura ya kuwatoa. Lakini ule mwenyewe anatumikia, anatafuta vitu vya dunia, utaona ye anaungwa mkono, anafanyiwa mambo mengi, wala hasemi. Wale wenyewe wanatenda heri, wanatenda haki, ndio wenyewe wanafanyiwa dhulma, wanakuwa wanahusudiwa. Kwa hiyo siku msifi moyo kabisa, wa dada zangu, msifi moyo, muendelee na kazi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila la heri. Kwani nyie mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hamtegemei malipo kwa mwanadamu, mnategemea malipo kwa Allah. Kwa sababu wanadamu, kila mwanadamu ana mdomo wa kusema, kila mtu ana mdomo wa kusema. Yani mtu atakupangia hata yenye huna ili tu akuchafue jina. Mtu atakufanyia vitimbi venye anataka ili akuharibishie tu ili uzalilike. Kumbe wajua kama Mwenyezi Mungu ukimnyoshea mwenzako kidole kwa ubaya, ule ubaya unakurudilia we mwenyewe. Ukimfanyia mwenzako uadui, ujue uadui unakupata we mwenyewe kuutafuta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atazidi kuwalinda. Hakuna mwenye asiyoona kazi yenye mnayoifanya. Mnafanya kazi ya heri sana. Mnatungiwa maaudio, mnafanyiwa mafitna, mnafanyiwa mahasadi, zote tunazijua. Hiyo yote wanadamu roho zinawahangaika. Unajua mtu kisha kuwa na ile muhuri wa roho mbaya, Hata mwenzako akifanya kitu cha heri cha wapi hauwezi kuona. Yaani unakutana watu wengine Mwenyezi Mungu aishaga wafunga macho kabisa hawaoni. Kwa hiyo hata mkifanya mema hawatayaona wenyewe, wataona ni mabaya, kwa sababu waishajitia kwenye nafsi zao tu kuwaona kama mko wabaya. Kwa hivyo Mwalimu Kito, Mwalimu Aisha, msivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Wanadamu ndio walivyo hivyo. Wanadamu kila siku ndio gisi walivyo. Wanadamu ni viumbe wazito sana, hawabebeki. Wameumbwa na roho mbaya, mpaka mwenye kujitambua ni umoja kwa kumi mwenye anaumbwa na roho mbaya, mwenye anaumbwa na roho nzuri. Mpaka watu wengine akiona kazi mnafanya anasikia anawapenda kweli kweli, anatamani, anasema kweli mnafanya kazi za Mwenyezi Mungu. Na pako wengine mwenyewe akiwaona mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kiroho kinamuuma kweli kweli, kwa nini wale ndio wanafanya kazi nini na nini, wanataka wawakoseshe raha na amani. Mwenyezi Mungu awalinde kwa kweli. Wanadamu wana roho mbaya sana. Huyo wote wivu, wivu hawaoni. Walikuwa wanataka mzalilike, mzalilike, muonekane zalili, lakini walai mwenye kuweka kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye kifua hawezi kuzalilika. Mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu hawezi kuzalilika. Watawaroga, watawafanyia vitimbi vya kila aina, lakini Mwenyezi Mungu atawalinda. Hii dunia tunaenda hii dunia ina mambo mengi sana. Unaweza kuwa unasaidia watu, unawafanyia wema, wewe ndio kaonekana mbaya. Unaweza kuwa unafanyia watu mazuri, wewe ndio kaonekana mwenye problem. Unaweza kwenda unasaidia watu, wewe ndio kaonekana adui. Yaani watu hizi siku, wanadamu wa hizi siku hawana shukurani. Ndio nakwambia Warundi, shukurani ya punda ni mateke. Warundi wakwambia shukurani ya muha wa ndahaze. Ndio hivyo. Hii dunia ina mengi sana, ina mengi watu roho mbaya zimesha kubuu. Ndugu kwa ndugu wanahusudiana, ndugu kwa ndugu hawataki ndugu yako apate. Mtu ataenda kukuangia, kukufanyia vitimbi, wakuroge, wakutake kukumaliza. Roho mbaya tu, na wenyewe hawajui kama mwenyewe kutoa ni Mwenyezi Mungu. Mtu anakufanyia hasadi ndugu yako, toka nitoke baba mmoja mama mmoja, anakuhusudu, anakufanyia vitimbi. Anatamani basi utoke hata kwenye dunia, utafiri wakati hajui kama maisha yanatoka mbali, hajui kama wewe ulitafuta kwa kusema upate. Hakuna mtu mwenyewe anapataga hivi hivi. Na mwambo wao wanatafuta na wenyewe. Mtu usimuone mwenzako husda mpaka kuenda kutaka kumroga, mpaka mumtafutie mauchawi, nataka kummaliza. Hamwezi kumroga, hamwezi kummaliza kwa sababu hauwezi kuroga mtu wala kuua mtu, na wakati sio wewe mwenyewe ulimuumba. Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe ameumba. Mnaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kumneemesha ule, mnakaa kumfanyia wivu, mnamfanyia hasad, mnamfanyia kwenda kumroga. Wakati mtu mwenzako, mimi mtu kama unataka kuwa na jealousy nzuri, fanya na wewe unajua fulani iko hard working, wala fulani anajituma sana, anatafuta sana maisha, ame struggle sana. Usikate tamaa, na wewe fanya venye wengine anafanya. Lakini sio kwenda kufanyiana hasadi mpaka kwenda kuroga. Mwenzako ukimwona kaikaa vizuri na mme wake, ushaenda kuchonganisha, unataka uende kuombaomba mahela yenyewe sio yenyewe umetumia. Mnapiga piga masimu kuanza kuombaomba mahela zenye hamkuwapa watu. Mtu akikunyima inakuwa ni problemi. Unazania kama mwenzako anakuaga na mti huku Ulaya watu wanachumaga hela kwenye miti, na wakati watu wanazitafuta. Mnataka muikalie mrogeroge watu, na wenyewe wako Afrika wakijifanyia kazi zao za Mungu, mnawatafutia vya kuwatafutia kuwaroga. Yaani mwe mtazalilika nyinyi wenyewe. Ukimtafutia mwenzako mabaya hana ubana we, basi Mwenyezi Mungu ile fimbo yenyewe unamkusudia Mwenyezi Mungu anairudishaka kwako wewe huyo huyo inakupiga wewe huyo huyo mwenye kuitafuta. Ndio kwamba mwenye kulutafuta mwenye kulupata. Kwa hiyo msio mnatafutia watu mabala na majaribu yenyewe watu hawana nayo. Watu wanajipangia wako na maisha yao, wanaishi na maisha yao. Mnakaa huku hamtulii, ni kuwaganga kwenda kutafutia watu kwenda kuwaroga watu. Mnazania kama Mungu ata-accept venye mnataka, Mungu atavikubali. Hawezi kuvikubali. Mnawatafutia watu vya kuwaroga, vile vile vinakuja kuwarudilia mwao wenyewe, ndio mnazalilika. Kwa hiyo roho mbaya hazifai. Watu mpendane, watu mjue Mungu, mumjue Mungu kikweli kweli. Na ukiwa nashukuru neema ya Mwenyezi Mungu, hata akikupa kidogo, ndugu yako akikupa kitu kidogo, shukuru, ujue ndugu yangu kanipa kitu, kwa sababu hata na mimi sijampaga kitu. Mwenzako anakupa vitu, haushukuru, unakaa unalani, unalani, unalani. Na wewe jifikirie, wewe ushagampa kitu gani? Ushagampa kitu gani? Lakini yeye anajitolea hata kile kitu kidogo anakupa. Kwa hiyo kama mtu anakupa kitu, anakufanyia kitu, lazima ushukuru. Binadamu uumbwe na moyo wa kushukuru, sio moyo wa kunani. Moyo wa kushukuru na kuwa na kurizika na kujua mwenzangu kanipa, kanisaidia. Umeshaona? Lakini wengine roho mbaya zimesha wakubuu, roho mbaya, mnataka mumfanyie mwenzenu mabaya. Panda na maisha ya mwenzako, na ikama mwenzako amejikalia, iko na ikaa na watoto wake, na ikaa na maisha yake, amejikalia, ametulia, lakini mkutwa kucha kwa waganga kwenda kutaka kumzuru mwenzenu. Unadhani Mwenyezi Mungu anapenda? Mungu hapendi. Mtakuwa mnatafutia watu vinawarudilia nyie wenyewe. Wangine wanajifanyia kazi zao za Mungu, wanasaidia mayatima, watu wanaenda, mtawazingizia ni wezi, mara mtawazingizia wako hivi, mara mtawazingizia ni wenda wazimu, wala mtazingizia huyo wote. Roho mbaya, husda, fitna zimewajaa. Watu wanajifanyia kazi ya Mungu, mwe mmeshaenda kuwapaka choo. Oh, wale wako hivi, wale wako hivi. Mnaanza kuwazingizia na venye mtu hana, mnamzingizia. Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa nyinyi. Mwenyezi Mungu atazidi kuwafanya dhalili. Mnakaa kwa maisha ya watu, maisha ya watu, maisha ya watu, maisha ya watu. Hebu muwe na maisha yenu basi. Kila mtu na maisha yake hapa. Sisi wenyewe tuko huku ndio mtushatafutiwaga mama shetani akuwa anasukumiwa kila siku, mama shetani, mnatusukumia mama shetani. Sisi watu wenyewe tuko Ulaya. Unakutana mtu huikai vizuri na ndoa yako, huikai vizuri na watoto wako, kila siku unatupiwaga makombora. Wakati mwenzako alienda kutafuta, alikuwa anajitafutia, anapanda na shuka. Wewe ulikuwa wapi? So mlibaki hapo mnatia matako yenu chini, mnaika, mna enjoy. Mwenzani yuko anasafiri, anateseka, kuna wenyewe wameteseka makambi, kuna wenyewe wameteseka kila aina, mpaka gisi Mwenyezi Mungu kawaleta hapa. Mbona hamkutoka mwende mkavitafute? Mkimwona mwenzani ameshajipatia maisha, ndio majelasi, mawivu, manini manini. Muache roho mbaya, roho mbaya hazifai. Mwenyezi Mungu atawachoma. Mwenyezi Mungu atawachoma na mitume itawashindilia, mtaenda kwenye moto wa Jahannam. Mwenzenu kajiakaikaa, kahangaika miaka na miaka na hangaika, iko anajitafutia maisha. Nyie mnaenda kuchukua miguu yenu kuweka kwenye maisha ya mwenzenu. Tutamuonesha, tutampandisha, tutanani, nitakuonyesha kama mimi ni nani. Wewe utamuonyesha mwanadamu mwenzako? Kwani wewe ndio Mungu mwenyewe ulimpa pumzi? Wewe ndio Mungu mwenyewe ulimpa hivyo venye iko navyo? Hapo penyewe una mtu unakaa unajipiga kukifua, unamwambia ndugu yako nitakuonyesha, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Kwani wewe ndio Mungu? Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe wa kujipiga mkifua. Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe kupanga, sio mwanadamu. Roho mbaya tu za fitna, za ujelasi, roho mbaya zimesha wakubu. Ne? Mnashindwa kutafuta maisha, mnaikaa kutafutana maisha ya wenzenu, kutafutana maisha ya wenzenu.
Unatafuta ndugu yako aje, ameshajitafutia maisha yake, wewe unataka unyoshe miguu yako utake kula vitu vya mwenzako atafute, we unyoshe miguu ule venye mwenzako aishajitafutia. Unataka ufanye chini juu, mzulumu mwenzako ule venye haukutafutia, haukutokea jasho. Ajili mwe mmeshajifanya mko wajanja sana, mnajifanyaga wajanja sana watu wenye wengine, baadhi wenyewe wako Afrika. Mwenzenu ana sweti, ana sweti, anahangaika. Watu huko wanahangaika, watu hawalali, watu wanalala sometime unalala masaa 2, unalala masaa 3. Kuna watu wanatupa watoto wao, wanatumika usiku mzima, mwenzako yuko anasimama, ameshaacha familia yake, akaacha watoto wake, akaacha nyumba yake, eh? Lakini nyie mnataka muikae mnyooshe mapumbu nani, mnyooshe nani miguu yenu chini, miguu muikae chini, wenzenu ndio wanawatafutia, wanawatafutia, yani mwe mde wenye hamkutafuta. Mwenyezi Mungu apende hivyo nani, Mwenyezi Mungu atawaadhibu, atawaingiza motoni. Hapendi kabisa.
Welcome to Tim Hortons. May I take your order, please?
I need a large French vanilla and a bagel, everything bagel.
Okay. Everything bagel toasted with?
Yeah, for garlic cheese.
With?
Toast it.
With what? With butter, plain cream cheese?
Cheese, cheese, garlic cheese.
Plain cream cheese?
No garlic.
Herb and garlic, okay?
Okay.
Any hash browns?
No, thank you.
That's it, drive through.
Okay, thank you. Nakutana mtu unakaa unamfuatilia mwenzako, mwenzako hana shida na we, hakutafutia hata mabaya, lakini kila kutwa kucha na maisha ya wenzenu. Mungu awasamee. Hi. Maisha ya wenzenu yaisha wa.
Grab your French. Please wait.
Thank you.
Thank
Thank you. Welcome.
Garbage? I don't know.
Mtu mnashindwa, maisha yenu yanawashinda, mnakuwa mnakaa maisha ya wenzenu. Wenzenu wanakaa wanajihangaikia, wanajitafutia maisha yao ya watoto wao, wanajitafutia maisha. Wewe jealousy zinakuua, wivu unakuua, roho mbaya zinakuua, unakosa raha na amani ajili ya maisha ya mwenzako. Unasahau kama na yeye ameteseka. Hakuna mwenye anapataga maisha sio teseka. Mtu akikwambia gisi amepata maisha wala gisi hata kuja huku Ulaya, hauwezi kupenda. Mtu unakaa ukimwadisia mtu mateso yenyewe ushapita, anakwambia mimi siwezi, mimi siwezi. Kumbe ndio mateso yenyewe ulipita huko, mimi siwezi, mimi siwezi. Lakini unakutana watu wengine wanataka tu aikae chini, wewe ni akuombe vitu, uchukue hela yako hizi hizi tu, huo unamtumia hela za bure. Utafiri ye ni nani? Wewe umeshateseka, umepondekana, yeye anataka ikae nyoshe nani akupige shida, umpe hela, umtumie hela, umtumie hela, eh? Anazania kama wewe unaogota hela, anazania kama wewe unakuagana nani, eh? Unaogotaga hela ku garbage kwenye jalala, unaogota pesa, kumbe hawajui kama na wewe unakuwaga una shida ya pesa.
Hawajui kama watu huku una nje watu wanalala, ujue kama huku sio useme kila mtu mwenye anakuaga yuko Ulaya ndio iko na kila kitu, na yeye ana maisha yake na matatizo yake. Usizani kila mtu huku ndio tajiri, usizani ndio kila mtu iko na kila kitu. Ndio hivyo yani tu tunasamiana, tunahurumiana kabisa. Muache watu wao wanaishi na maisha yao. Mtu anakuja anajihangaikia zake huku, anakuja anateseka, anatafutia familia yake, anajifanyia maisha yake, anakubali anateseka, iko anahangaika na familia yake, anajihangaikia. Lakini nyinyi mtakuja mnaanza kuja kuingilia kwenda kuwatafutia maurozi. Mtu yuko anajichanganyikia huku na maisha, na huko mnamuikalia kwenda kumroga waganga, yani achanganyikiwe zaidi. Mwenyezi Mungu awashindilie, awahazibu kabisa na asiwapi amani. Kila mwenye kona nia mbaya, mtu mwenye yuko zake Ulaya kwa anahangaika na maisha ya watoto wake, maisha yake, mnaika mnamuikalia kwa ubaya, mnataka mumwende kuwaganga, mnataka wangine wanamfanyia chuma ulete. Wewe unajua unasaidia tena, nawaambia watu wenye mko maulaya huko, msi mnatumatuma hela kila wakati, msi mnatuma hela. Hizi siku kuna system. Mtu unasema oh, huu ni mwema kwangu, acha nimsaidie. Oh, hivi na hivi nimsaidie, ni ndugu yangu. Kuna wengine wanakuendea kuchuma ulete, wanakufanyia chuma ulete. Yaani utakuwa unafanya kazi na hiyo hela usionage. Wengine chuma ulete, wanakufanyia chuma ulete, wanachukua zile hela zako wanaenda kukuroga. Yaani utakuwa unafanyaga kazi ya uoni chenye unafanya, hela zote wenyewe ndio wanakula. Wewe kazi yako ni kufanya kazi tu. Kwa hiyo mbe careful kabisa. Sio kila siku kwa mnatumatuma hela za urofa urofa. Sijui huyu anakuambia mimi ni ndugu yangu, unatuma hela hivi na hivi, unatuma hela. Msio mnatumatuma hela. Msitumitumi hela kabisa. Hela usitumi kabisa, msitumitumi hela. Mnatuma hela za nini? Mnatumatuma hela hizo hizo hela zenu ndio zinaenda kuwamaliza, kwenda kuwatafutia vya kuwatafutia, mnaanza kuteseka. Ndio nimeamkia usubuhi kuja kuemea chakula na Costco yenyewe imefungwa. Hawajafungua, inabidi tu ningoje hapa. Sio mwa mnajifanya wagiraneza sana, mnajifanya wagiraneza sana kutumatuma mahela. O, sijui ndugu yangu anaumwa, acha nimtumie hela. O, sijui hivi na hivi. Hakuna kutuma hela, msitumitumi hela. Kama una wazazi, jua wazazi wako. Na wandugu wengine sio wote wenyewe wa kutoa hela zako unatumia wandugu. Wengine hawa wao ndio wenyewe wanaenda kukuripua roho. Na waona kama haumtumii, hata kwambia haumtumiagi kitu wala haumsaidiagi. Mpaka uchukue roho yako, waone waishachukua na roho yako, utoe na roho yako ndio watarizika kama umewapaga. Lakini hata usaidie, usaidie, hakuna mwenye atakushukuru. Itakuwa kila siku hiyo hiyo ni matatizo, ni matatizo. Kwa hiyo be careful kabisa, be careful, be careful. Mwe hangwe kabisa. Na watu wa kudili na mtu wenye mnataka kujenga, mtagombana na mafamilia yote. Hizi siku kuna makampani, mwende kwenye Google. Kama unataka kujenga, nenda kwenye Google, uende kwenye Instagram, Facebook, wala uende kwenye YouTube. Utapata makampani ya kujenga manyumba Burundi, Tanzania yako, Uganda yako, Kenya yako. Kila fasi hivi Afrika wako na kampani za kunani, za kujenga manyumba. Mkenda kwenye nani, kwenye YouTube zipo. Kwa hiyo tusi tunadanganyika. Mtu unakaa unahangaika huku na sweat, unahangaika, unateseka, haulali, unalala masaa mawili, masaa matatu. Wengine ndio unawatumia hela wanaenjoy, wengine wanaoa, wengine wanavaa vizuri, wengine wanajenga manyumba, wengine wanafanya nini.
Wanakulia hela zako, wewe unakaa huko unateseka, na unajua kuna siku nguvu zinavunjika. Nguvu zikivunjika, unataka urudie nyumbani, baki home, uende ukapumzike na we. Wengine njoo wale nguvu zako. Hapana, mwe mnajipanga, mtafuteni makampani ya kujenga, mnajenga, mnasaini mkataba, unakuwa unatumia hela zako, wanakufanyia kazi yako. Hela zako zikiisha, wanaacha kazi yako, wanaenda kwenye kazi ingine. Ukipata tena zingine hela hivyo hivyo, wanaendelea na kazi mpaka jinsi utamaliza nyumba yako, wanakukabidhi nyumba yako. Ukitaka hata kupangisha, unaenda kule unafungua account number, hela yako ya wapangaji wanakuwa wanakutumia brodero kama ya kuonyesha kama walilipa risiti. Hela zako wanakuwa wanakutilia kwa account na wenyewe wanatoa hiyo prusa yao. Ikifika hiyo siku nani, ushatoa maprusa, washatoa prusa yao, hela zako zinakuwa ukitoka hapa ni kadi yako, unaenda kule na nani yako ni benki yako, na retire hela zako, unajiendea, unaika, unatulia. Lakini anasema utegemewa ndugu, wallahi mtakuwa mnalia kila siku, mnalia na kila siku. Wandugu ni wanarudishana nyuma. Wandugu hao watakutafutia uchawi, hao watakubamiza vya kukubamiza, hao watataka kufanya kichawa, hao watataka kukudhulumu, hao. Sasa msiu mna dili na makampuni. Makampuni yako mndugu ni umoja kwa kumi. Sisemi kama wote ni wabaya, pako wazuri, pako waaminifu, pako wa kuogopa Mungu, pako wenyewe wanajua kitu cha mtu nini. Lakini sasa ukikutana na watu wabaya washirikina, ndio huyo anaanza kukutafutia madawa, huyo wataanza kukutafutia washirikina, yaani utajuta. Ndio hivyo. Ndio mimi ujumbe wangu wa leo. Roho mbaya zimepita, roho mbaya zimepita sana. Watu wana roho mbaya sana, wana roho mbaya sana watu. Ukisertu sisi watu wa Afrika, wa Afrika tuna roho mbaya sana. Angalia Wahindi, Muhindi wana maupendo kweli kweli. Wahindi waangalia hata wakija huku, yani Muhindi akipata kazi atakokota mwenzake, atakokota mwenzake na mwenzake huku ugisi huku Ulaya wanakuaga, wanakuwa wanaweza kuchukua, wanachanga hela, wananunua nyumba moja, wanamnunulia umoja nyumba moja, wanaikaa wote humo humo kwenye hiyo nyumba. Wakishaikaa hivyo, wanachanga changa hela, wanachanga hela, wanampa ungine, anaenda ananunua nyumba. Wakishamchangia ule ungine nyumba, wanafanya kazi, wanachanga zingine ila wanampa ungine akachukue nyumba. Ungine wakafanya kazi, wanampa ungine achukue nyumba. Alafu unajikuta na wote wanajaza manyumba, wanakuwa na manyumba yao na wana maisha yao mazuri na wanapendana na wana mabusiness, wanaambiana. Haya, ukiangalia Wafilipino wanakokotana wenyewe kwa wenyewe, wanapendana, umoja akifaa kitu wanaambiana, wanaambiana, unakutana wako na umoja. Ukiangalia kabila nyingi hapa za wanani au Wangila, lakini sisi wa Afrika ukimwona mwenzako kapata, roho inakuuma. Ukimwona mwenzako kanunua hichi, roho inakuuma. Mwenzako akinunua nyumba, roho inakuuma. Mwenzako akifanya hichi, roho inakuuma. Mpaka ndugu yako toka nitoke anakuhusudu. Anakuhusudu mwenyewe, mmetoka tumbo moja, mmenyonya, anakuhusudu kama sio roho mbaya. Lakini watu hapa wa Filipino, wengine kabila Wahindi, na mwenyewe sio hata ndugu yake, hawakuzaliwa fasi moja, lakini wote wanaongea lugha moja, wanasaidizana na wanapendana kweli kweli. Lakini sisi wa Afrika kurogana njo vyetu, masumu huko Maafrika sisi wenyewe, na masumu yangine yanaletoga mpaka Maulaya. Ukizuba unaendaenda mapati unapewa sumu. Kwa hiyo njo hivyo, yaani watu wanafanyiana vituko vituko vitimbi kweli kweli. Ajia nini yoyote, roho mbaya, majelasi. Ukiona mwenzako kajichukulia nyumba, roho inakuuma, utafikiri wewe utamsaidia kulipa. Wewe unataka mwenzako hata kama iko na maisha yake, wewe unataka kujifanya kama uko plastiki, umuonyeshe kama ule mwenzako yeye iko chini yako. Kumbe hujui kama maisha ya Ulaya hapa kila mtu chochote chenye anataka atakipata. Kipindi uko na kazi utapata chochote chenye unataka. Lakini utaona watu wengine kazi yake akikaa anakaa anajitapatapa. Mimi mume wangu anapokeaga hela fulani, mume wangu anapataga hela nyingi, nani anajifaa kama ni bosi. Hata kudanganya hapo, wewe ushajua kama ni uongo mtupu wenyewe anasema.
Yaani ile ya kujioneshe kama wewe uko chini yake, kumbe haujui hapa Canada hakuna mtu mwenye anajua kama hapa mtu, kila mtu, watu wenyewe walikuja hapa, kama wewe ulikuja hapa unajua kabisa huyu mwenzangu ananidanganya. Mtu anataka ajifanye yeye ndio mwenyewe kwa expert.